Yaani nitakapofundisha ujumbe huu utaona kabisa kwamba wewe umekufa au ni mzima, utajua. Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunaposema uijue na kuipinga roho ya kufa kabla ya kufa, maana yake kuna watu wanaowaua watu ikiwa bado wanatembea. Kwa kusema hivi, kuna watu ambao wanapanda roho ya hofu ndani yako, wanakuua. Tumshukuru Mungu. Takatifu Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda huu. Sema na kanisa lako Bwana, na uliokoe katika hali hii, katika jina la Yesu. Kanisa tuseme amen. Haleluya, watu wa Mungu. Nikaona kwamba kwa nini watu wanashindwa kuendelea wakati mwingine? Wanashindwa kuendelea kwa sababu wana roho ya nini? Ya hofu. Ukiwa na hofu hauwezi kuendelea. Ukiona tu hofu imekukamata ndani ya moyo wako, uwe na uhakika kuendelea kwako sahau. Na ndio maana sehemu nyingi Mungu anapotaka kusema na watu wake, kuwapatia kazi, anawaambia usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Haleluya.
Amen.
Anasema usiogope kwa sababu anaweza kaa anasema na mtu alishakufa zamani. Nikasema ijue na uikatae roho ya kufa kabla ya kufa. Manake kuna watu unawaona wanatembea, lakini ndani yao kuna mauti ambayo ni hofu. Hagumu kuelewa. Twende kwenye neno la Mungu. Marko 5:33-37. Marko 5:33-37. Nikasema watu wengi wanakufa kabla hawajafa, kwa kuwa wanakuwa watu wanawapa, kwa kuwa kuna kuwa na watu wanawapandia roho ya nini? Ya mauti. Hiyo roho ya mauti ni ipi? Kwenye mabano, roho ya hofu. Marko 5:35-37 anasema hivi: hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa. Haleluya.
Amen.
Kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Ndio utajua ni nini Yesu alikuwa anamaanisha hapa. Anasema usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, ambaye roho ya hofu iliisha, ambaye roho ya mauti ilitoka. Petro, Yohana na Yakobo nduguye. Yohana nduguye nani? Yakobo. Nisikilize kwa makini. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Tunaona hili andiko tumekuja kulipata pale wakati Yesu anahudumia makutano, na ndio kipengele ambacho tunakuja kumwona mwanamke mmoja aliyetokwa na damu miaka mingapi? 10 na ngapi? 12, si ndio? Ametokwa na damu. Baada ya hapo tunaona kwamba Yesu anasema na watu, akaja mtu akasema, mwalimu, ninaomba unisaidie, mtoto wangu kule nyumbani yuko hali mbaya. Angalia, ametoka nyumbani akiwa mzima. Nisikilize kwa makini. Ametoka nyumbani akiwa mzima, akafika akakutana na Yesu, anamwambia Yesu, naomba unisaidie, nina mgonjwa nyumbani, yuko hali mbaya. Wakati Yesu yupo katikati ya makutano, ndio kile kipengele ambacho Yesu anahoji, ni nani aliyenigusa? Nitawafundisha na hiyo maana yake, ni nani aliyenigusa? Yuko pale anahoji. Wakatokea watu wakamwambia, acha kumsumbua mwalimu. Kwani kumsumbua mwalimu? Mbona mtoto wako tayari ameshakufa? Akapandiwa roho ya nini? Maana yake roho ya mauti. Akafa yeye kabla ya mgonjwa kufa. Kuna watu wanawasaidia watu lakini wao wenyewe washakufa. Yaani kuna mtu anasema na wewe, anaongea na wewe, anakusaidia, lakini yeye mwenyewe tayari ameshakufa. Anayekwambia usiogope, yeye mwenyewe anaogopa. Yaani mauti inamwambia mtu aliyekuwa mzima. Anasema Yesu hapa akasema usiogope, Amini tu. Maana yake nini? Yesu anaitoa mauti ambayo kuna watu wamekuja wakaipanda ndani ya yule mkuu wa sinagogi. Wanaambia usiogope, amini tu, inawezekana. Kwa nini Yesu amwambie yule mtu usiogope? Na kule tayari imetokea habari ya kwamba mtoto wako amekufa, acha kumsumbua mwalimu. Maana yake alikuwa anaitoa roho ya nini? Ya mauti ambayo amewekewa ndani yule mkuu wa sinagogi. Ukiwa na roho hiyo hakuna chochote kitaendelea. Yesu anapomwambia ya kwamba amini tu, usiogope, amini tu, maana yake anapanda amani ndani yake. Lengo akienda kufanya jambo lolote wawe wamefanya kwa ushirikiano. Siwezi nikasema imani yako imekuponya wakati una hofu na kuua kabisa. Lazima niitoe hofu, mauti iliyoko ndani yako, ndio niseme imani yako imekuponya. Angalia kilichotokea hapo. Yesu anasema akaondoka na watu wangapi? Watatu. Kwa nini aondoke na watatu na ana wanafunzi 12? Kwa sababu wengine wanatembea bado wana mauti ndani, bado wana roho ya hofu ndani. Ukitembea na mtu mwenye roho ya hofu, nataka nikwambie safari yako itachelewa kufika. Yaani hata kama uelewi, nakwambia ukweli. Kama mmelala nyumbani mwanamke na mwanaume, mtu anagonga nje ambaye ni anagonga nje, alafu mwanamke anamwambia mwanaume nenda kaangalie huko nje kuna gonga nani sijui ni nani, na saa 10 usiku, alafu mwanaume anasemaje? Sikiliza nikwambie, anasema nenda wewe, kwani wewe huwezi? Sikiliza, uko na mtu asiyekuwa na wewe toka, sio hofu bwana wewe. Sikiliza vizuri. Na uko na mauti.
Amina.
Halo. Unamwambia baba, kuna mtu anagonga huko nje saa 8 au saa 9 usiku. Nenda, kuna mtu anagonga nje. Wewe nenda mwenyewe. Kwani mimi siogopi kufa? Yaani uko na mauti. Biblia inasema Yesu akaondoka na watu watatu. Kwa nini aondoke na watu watatu? Kwa sababu watu hawa hawana hofu tena, hawaogopi tena. Akatoka nao safari kwenda kwa yule mgonjwa. Anywe.
Amina.
Kwa sababu ametembea na makamanda. Mungu anipatie makamanda ya kutembea nayo yasiyo na hofu katika jina la Yesu. Nasema tena, yasiyo na hofu katika jina la Yesu. Popote yanapenya. Ukitembea na mtu mwenye hofu imekula kwako, uko bega kwa bega na yeye, nakwambia hivi, na vya kwako vitakufa kwa sababu unatembea na mauti. Yaani unayetembea naye tayari ameshakufa. Mtu mwenye hofu mimi nasema ameshakufa. Mtu mwenye hofu ni nini alishaifanya kikaendelea? Mimi nakufundisha kupitia neno. Na wewe niambie, hata kama una neno niambie, mtu mwenye hofu alishaifanya nini kikaendelea? Hakuna kabisa, nakataa. Ukiwa na hofu na mashaka, ndio maana neno linasema anayenifuata mimi asiye na mashaka, maana mwenye mashaka ni kama mawimbi ya baharini, na mimi sipendezwi na mtu huyo. Yesu mwenyewe anajikatalia watu wenye mashaka, wenye hofu, anakataa, hataki kuwa nao. Itakuwaje? Akijua ndio nini sasa? Amejua. Sasa akijua ndio nini sasa? Akijua si ndio amejua? Vipi unasemaje? Vipi? Inakuwaje sasa jamani? Sasa angalia kama hivi. Akijua akiona inakuwaje? Ndio ameona, usiogope. Ukiogopa hiyo roho ya mauti inakuwa ndani. Oh, hofu ni mlango wa nani? Wa shetani, ambao hiyo hofu ikikupata wewe, hilo ndio kaburi lako. Nakwambia ukweli. Angalia mtu mmoja anaitwa Goliath, wakati anapambana na watu wa Israeli, yeye alichokuwa anakifanya anafanyaje? Anafika tu anawatisha. Ile kutisha tu hivi, Sauli na watu wake akianza kupita tu hivi hata bila kuongea, wanakimbia, wanaenda kujificha kwenye mabanda yao. Maana yake nini? Wametishwa, wametishika, hofu imekaa ndani, kwa hiyo wao ni mauti. Tayari wanasema sisi haiwezekani tena. Anakuja mtoto mdogo asiyekuwa na hofu, anaitwa Daudi. Sikiliza nikwambie, anapita anasema mfalme amesemaje? Mfalme amesema 1 2 3, ametoa oda hii na hii. Anafesiana na mtu mmoja anaitwa Goliath. Sikiliza kwa makini. Goliath akajua labda atapanda tena roho ya hofu kwa nani? Kwa Daudi. Daudi alikuwa ni mjanja, na yeye ana mdomo, na yeye ana maneno, akawa anarudisha. Anasema wewe umenijia kwa nini? Mimi nakujia kwa nini? Haleluya, haleluya. Kwa jina la Bwana wa majeshi.
Alianza kupanda roho ya hofu, katoto kenye kekundu haka jamani. Anakaua kwanza kwa maneno yake. Katoto kenye kekundu haka kadogo. Haya, akakadharau, akaweka maneno ya hofu ndani ya Daudi. Lakini Daudi akasimama akasema, kama nina uwezo wa kupambana na dubu polini, simba, wakati wanataka kukamata mifugo yangu, hata wewe usiyetahiriwa ni nani mbele ya taifa la Bwana? Wewe ni nani? Wewe manake ameikataa mauti aliyekuwa anawekewa ndani. Watu wanawekewa mauti na wao wanakubali. Mtu anakuja anakuambia wewe hapa hutafanikiwa, wewe hapa kuna wachawi, wewe hapa kuna naona ogopa, anasema pole. Na roho ya mauti ndani. Kila unapokaa pale kuna wachawi. Uwe na hakika utakufa kabla ya kufa. Kuna watu wanatembea hapa wana mashaka, wana hofu, tayari ufwe. Umekufa. Hivyo wazangu mnanielewa? Mmefanyaje? Wangapi wana hofu hapa? Ukiwa na hofu wewe ndio basi tena. Yesu anamwambia usiogope, amini tu. Kwa nini amini tu? Anapanda ile amani ndani yake. Lengo ni nini? Chochote atakachotangaza yeye Bwana kifike, kikae mahala pake. Kwa sababu akiwa na hofu, hivi hapa ukiwa na hofu, mimi hapa nahubiri. Yaani kama una hofu ya kwenu, kama una hofu ya chochote, nahubiri hapa, neno hili halikai. Nakwambia kwa yule mwenye hofu halikai hata kidogo. Na naomba katika jina la Yesu roho ikuachie sahihi katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu linakaa sehemu yenye amani. Sehemu yenye nini? Yenye amani. Ndio neno la Mungu linafanyaje? Linakaa. Ndio maana akiwaendea watu wake, nitakupa maandiko, anasema usiogope, uwe na nini? Na amani. Mtu mmoja anayeitwa nani? Anaitwa Gideoni, ndio akaijenga madhabahu hii ambayo sisi tuko nayo leo, akaita Jehova Shalom, Mungu wa nini? Wa amani. Ndio maana hata kama umetoka huko huna amani, ukifika mlima wa Shalom hapa unajikuta ghafla tu kuna kaamani. Na mimi nasema pokea amani kwa jina la Yesu. Hata kama nyumbani mmegombana, ukifika hapo unasikia tu kaamani amani, kama uendelee kubaki baki, nasema tena pokea amani, ili neno la Bwana lije na likae ndani yako. Hiyo sawa sawa. Mchungaji vitu aniombea wakati mimi naenda kula ugali. Sisi tumefunga. Tukitoka hapa tunaenda kula. Kutoka nje usiku ana hofu. Anaogopa, yani anaona ni choo kiko nje. Ana chumba cha ndani, choo kiko nje. Anaogopa. Mwingine ndani humo hata kutoka kuamka kwenda chooni ndani humo anaogopa. Mpaka umsindikize. Nasema we, hiyo roho ya hofu ni shetani, huu mlango wa shetani. Leo tunakataa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Usiwe na hofu. Siogope. Zamani wangapi walishaishi vijijini kama mimi? Yaani kijijini. Kijijini kabisa. Kweli umeishi? Hiki nitakachosema kitaendana na wewe. Anayesinzia muamshe, afu mwambie huwa hatusinzii kwenye roho ya hofu. Angalia kinachotokea. Nyumba tumejenga hapa, choo mpaka upige hatua. Choo kipo kule. Nyumba tumejenga huko. Usiku utaamka? Kama nyinyi mmezaliwa mjini, ni nyinyi. Sisi tumezaliwa wapi? Kijijini. Sofia anakujua Igangidumu. Huko ni mchanga mwekundu, ndio sisi hao. Ndio sisi hao. Sijawaambia watu wajitambulishe, baadaye ndio watajitambulisha. Sema amen. Haleluya watu wa Mungu. Nyumba iko hapa, choo kipo kule. Tunapiga mbio kwenda chooni. Niambie sasa, usiku. Usiku leo watu Dar es Salaam, sema amen. Unajua nataka niseme nini? Leo watu Dar es Salaam wana vyoo vya ndani, lakini bado wanakojoa kwenye makopo. Yaani mwanamke yuko hapa hana hata aibu. Chwa. Kwenye kopo. Mambo gani hayo? Acha hofu hiyo. Mambo gani ya ajabu hayo? Kabisa. Angalia chumbani kwake.
Harufu. Saa nyingine anaogopa kwenda kutoka nje, labda kama choo kipo nje, anaogopa kutoka, maana ule mkojo wake unajichola. Yaani unaonekana. Sawa sawa, una rangi yake special. Kwa hiyo kama amepanga nyumba na hiyo nyumba choo anaingia kimoja, tatu ni cha nje. Angalia. Mkojo huo ndani unaweza usitoke siku hizi. Akichelewa kuamka mkojo utalala ndani, ingia chumbani kwake. Anasema nini? Kwa sababu huwezi kutoa mkojo alafu mtoto hayuko. Uko wewe kama ni mama upo ndani, mtoto hayupo, yuko kijijini kwa bibi. Huwezi kutoa mkojo mbele ya watu wanakuona na wamekaa kibarazani hawataki kutoka. Wameganda mlangoni. Ukipita na mkojo wanaona na umechelewa kuamka. Kinachoendelea ni nini? Hii yote ni nini? Ni hofu. Sasa wewe umepandiwa roho ya mauti ndani, unatembea na roho ya mauti, na ndio maana mtu hata akikufokea kidogo unaogopa wewe mwaka mzima. Acha mara moja katika jina la Yesu. Acha uoga katika jina la Yesu. Hatujapandiwa roho ya hofu na mashaka. Hatujapandiwa roho hiyo sisi. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa mtu wa Mungu? Angalia watu wenye watoto. Wewe mzee umekaa hapa nitakutumia mpaka utashangaa. Mtu mwenye mtoto mdogo akipata tu joto kidogo, kwa sasa hivi hafi huyo mwanangu. Kwa nini kumpima na mikono yako ndio nini wewe daktari? Hafi.
Amina.
Anampima pima. Joto limepanda hivi. Mwanangu naumwa. Pole mwanangu. Yote ni hofu. Na shetani linakaa linacheka. Huyu. Huyu.